Masaa kadhaa aliyopita Tunda Man ametambulisha ujio wa bendi yake mpya, na hapa kama ambavyo unaweza kutazama mbele yako niko na moja ya mashabiki wa Tunda Man. My brother, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Kama mwingi.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
KAWEJE wa Pachani.
KAWEJE?
Wa Pachani.
Umetokea wapi?
Nimetoka kusini.
Kusini. Mtwara huko.
Mtwara.
Wewe ndio uli mbazi. Sasa kwa nini uli mbazi ndugu yangu?
Hakuna siri tu mbazi.
Yaani uli tu?
Siri tu mbazi.
Okay. Na mtu aliuliza pengo limekuwaje ukapata pengo?
Hivyo ajali tu. Ajali.
Ajali ya nini? Ya pikipiki ya nini?
Ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Niliumwa.
Uliumwa nini?
Ugoni.
Ugoni ni nini?
Alinikamata ugoni na mwanamke.
Yaani ulifumaniwa? Ilikuwaje huyo mwenye mke alikupiga? Okay. Sasa ilikuwaje ukatoka na mke wa mtu?
Alishika tu ugoni na mke wa mtu akanikamata ugoni.
Okay. Sawa, wewe ni shabiki wa Tunda Man. Kwa nini unapenda kwa nini Tunda Man na si Harmonize si wengineo?
Mimi nampenda Tunda Man sana, nyimbo zake kali. Nafuatilia sana mitandaoni, mitandao ya kijamii, ngoma zake anaachia ngoma zake mzuri. Yeye na rafiki yake Alikiba, ngoma zake kali sana. Wanaachia ngoma sana. Ehe, huyu Tunda Man shabiki wa Simba, huyu rafiki yake Alikiba shabiki wa Simba, ngoma zake kali sana, wanaachia ngoma sana, ngoma zake nzuri sana Alikiba.
Unawashabikia kwa sababu wanashabikia timu ya Simba.
Ndio wale wanashabikia Simba Sport Club. Mimi hapa mimi moyo wangu nampenda msanii huyu mmoja Alikiba na Tunda Man. Tunda Man leo nikasema niende kwa Tunda Man, anafungua bendi. Tunda Man anafungua bendi, wewe niende nikamwone ndugu yangu Tunda Man anafungua leo bendi, nikamwone Tunda Man anafungua leo bendi. Ehe, kama anafungua bendi leo, Tunda Man anafungua leo, Tunda Man anafungua bendi. Na shabiki mmoja nakubali Alikiba. Alikiba.
Sasa Harmonize ni msanii ambaye ametokea Mtwara na anapendwa sana huko nyumbani kwao. Kwa nini Harmonize mkubali?
Yeye Yanga, mimi Simba, nitampendaje? Yeye Simba, mi Simba, yeye Yanga, nitampendaje brother? Ndio wa nyumbani mimi namkataa, simjui.
Unjui?
Yeye nyumbani kusini. Yeye Yanga, mimi Simba, simjui brother.
Harmonize ana magoma makali lakini
Mimi simjui. Mimi ndugu yangu Tunda Man na Alikiba.
Harmonize umjui kabisa.
Namkataa nyumbani, namkataa kama ndugu yangu.
Basa hapa kuna Diamond Simba kabisa.
Diamond ipo Yanga, na wewe simtaki.
Lakini Diamond alikuwa Simba kabla ya Yanga.
Sawa. Mimi nampenda Alikiba tu na Tunda Man, hao wote Simba damu.
Wimbo gani wa Alikiba unakubali sana?
Wanaachia ngoma za Simba. Siku ya Simba Day anakuja kwa Mkapa, anakuja yeye na rafiki yake Tunda Man.
Wewe unapenda Alikiba na unapenda na Tunda Man. Nitajie nyimbo mbili za Alikiba, lakini pia nitajie na nyimbo mbili za Tunda Man ambazo unazikubali.
Ngoma zake. Ngoma zake ameimba hapa, ameniimbia ngoma moja tu. Ngoma yake sasa ameniimbia hapa, nimekaa ameniimbia ya Simba Sport Club, ameimba nyimbo kali.
Ni ngoma gani sasa hiyo?
Ngoma yake ametoa kali sana.
Wewe si shabiki yake, tuimbie hata nyimbo mbili au moja ya Tunda.
Tunda Man amesema mimi Simba wataniua siami, Simba Sport Club wataniua Simba siami, Simba siami, naipenda Simba siami.
Na Alikiba.
Alikiba naye ametoa ngoma jana mpya. Amesema Mo Dewji amerudi tena na wamesajili wachezaji. Ukeinuka Mo Dewji, umekeinuka Mo, ukeinuka Mo, ameshatoa ngoma.
Wewe wasanii unawakubali, lakini pia nyimbo zao ambazo unazijua ni nyimbo ambazo umeambia Simba, si nyinginezo.
Haya, yeye ndio.
Kwa hiyo Tunda akiachana na Simba umkubali.
Hawezi kuachia Yesu Simba anaachia ngoma zake kali sana.
Okay. Una umri gani sasa hivi?
Mimi sijajua.
Umri wako hujui?
Miaka 60.
Una miaka 60? Wewe miaka yako hujui?
Miaka 60.
Unasoma? Usome. Ulimaliza shule? Au shule kwenda kabisa?
Somi.
Uliniambia ulifumwa ugoni. Sasa hivi una mke, una girlfriend?
Na mke na watoto kila kitu.
Una mke na watoto? Wangapi?
Mmoja.
Mtoto mmoja. Na mke wako unaishi naye vizuri? Unafanya kazi gani?
Sijajua.
Hata kazi yako hujajua unafanya kazi gani. Ila unaamka unaenda kwenye misho unarudi. Mke wako anakula vizuri, maisha yanaendelea. Uko vizuri?
Asante sana.
Uko vizuri sana. Unataka kukimbia wapi?
Ndugu yangu mimi Alikiba namuelewa sana Alikiba na Tunda Man. Hao wote Simba damu.
Meneja huyu anasema ana mke na ana mtoto, kazi hajui anafanya kazi gani, miaka hajui miaka yake. Hem, tuambie ana umri gani na ameoa kweli?
Huyu umri wake ni unavyomwona ni bado mtoto mdogo sana huyu. Anajikuza kuza tu miaka 60 afike miaka 60. Huyu sasa hivi ana miaka 18, miaka 19.
Ana mke na ana mtoto.
9. Ana mke ana mtoto.
Mtwara huko.
Mtwara huko Michiga ndani huko.
Hatari.
Bwana.
Kazi anafanya kazi gani?
Sasa hivi ni mtu wa TikTok sana.
Anaingia live kwa TikTok.
Yani sasa hivi maisha yake anaenda kupitia TikTok.
Na mmekuja Dar kwa ajili ya Tunda Man au nini?
Kiukweli tumetoka Michiga bro, sikufichi, sisi tumepanda lori blaza.
Mmepanda lori?
Sisi tumepanda lori bro.
Mpaka kuja Dar.
Kesha na njia blaza, mpaka tunatoboa Dar.
Sababu ni ipi ya kupanda lori mpaka kuja Dar?
Da bro, yani kitu ambacho kimetumiza tulivyosikia Tunda na anafungua bendi. Tukasema hapana, yani hii lazima tukashuhudie kwa macho yetu. Na ikibidi mpaka tukaonana naye mwenyewe Tunda. Ni kitu ambacho kimetushawishi mpaka tunakuja hapa. Yeah.
Mmepanda lori kutoka huko mlikotoka mpaka Dar kwa sababu ya Tunda Man. Kuna kitu chochote ambacho mnakitegemea kwa Tunda Man kama return ama kuwapa?
Sisi tumekuja kwa moyo kwa sababu tunampenda Tunda Man, na inawezekana tukasema kwamba ni yeye moyo wake atatupokeaje, ni yeye, kwa maana sisi tumekuja kwa ushirikiano, ila yote kwa yote Tunda mwenyewe ndo atajua, mashabiki zangu wameingia, wametembea kwenye lori na usiku hawajalala, niwape nini? Yeye ndo anafahamu. Yeah.
Basi sawa, karibuni sana Dar.
Asante brother, tunashukuru sana.
Na wewe ni Tunda Man na Alikiba ndo unawakubali?
Mimi nawakubali kwa sababu unajua sisi Simba bwana eh. Sasa unajua Simba huwezi ukamkubali adui. Unajua hiyo. Konde Boy ni brother. Newala ukukaya kabisa. Lakini kidogo ametuacha njia kidogo. Ni brother Yanga.
Yanga mtaki.
Yanga bro. Ndio hivyo tunajua tena. Ndio uzuri. Unaona?
Simba damu. Ukinichanda hapa natoka jamu nyekundu.
Usiniambie.
Simba kindakindaki.
Hata shabiki wa Yanga ukimchana hapo inatoka nyekundu.
Hapana, ya njano ya Yanga. Mimi nilisha kifaa bana Maema. Chuma iko kutoka kusini Maema. Amwambia nataka niwasubue tilipu Yanga. Kama ikombe Maema.
Una lipi la kumwambia rais wa Yanga Engineer Hersi?
Siwezi kumwambia chochote kile. Yesu Yanga, mimi Simba, mimi namshukuru Dewji Mo. Amefanya mambo makubwa sana Dewji Mo. Ametoa fedha, amesajili wachezaji, ameleta Maema, nyumba ya Simba Sport Club. Tunahakikisha yeyote akija tunafagia. Yeyote akija tunafagia kama mwanzi.
Unasema?
Yeyote akija kwetu tunafagia kama mwanzi. Sisi shida yetu kuchukua makombe yote, hakuna kumachia mtani wa jadi Yanga yoyote. Yoyote ile kuna Maema pembeni.
Juzi imepigwa goli 4 huko mechi ya kirafiki na hamjaposti.
Sawa, ila siwezi kuposti mchezaji wangu Maema. Tarehe 25 siku ya Simba Day tunaweza kumtangaza Maema, tunahakikisha Yanga tunaenda kuichukua, tunampiga nje ndani. Klipu Yanga ambuli kombe taa moja. Ligi kuu tunachukua, la Voda tunachukua, Yanga ambuli makombe yote tunazoa.
Achomoki yani.
Achomoke makombe tunazoa, tunapeka yote wakatini.